Kwa majina ninaitwa Hamidu Chamani, ni msimamizi wa kitengo cha EFD kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambao ni mkoa ulioundwa maalum kwa ajili ya ufuatiliaji wa matumizi ya utoaji wa risiti kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kazi hii ambayo tumeianza rasmi leo ya kuhamasisha watu wafanyabiashara kutoa risiti na wanunuzi kudai risiti ni kazi ambayo ni endelevu, ambayo itakuwa inafanya kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam bila kujali mikoa ya kodi. Ni kikosi kilichoundwa na kamishina mkuu kwa ajili ya uratibu wa zoezi zima la kuhakikisha watu wanatoa risiti. Tutafanya shughuli hii kwa kuzunguka mkoa mzima wa Dar es Salaam kwa kuhakikisha mizigo yote inayotoka, kwa kuhakikisha mizigo yote inayozalishwa kwenye viwanda inauzwa kwa kutoa risiti, lakini pia kuhakikisha wale wanaonunua wanadai risiti kwa mujibu wa taratibu. Kwa wale ambao hawatoi risiti, wito wangu wahakikishe wanatoa risiti, kwa sababu zoezi hili halina mwisho, ni zoezi linaloendelea. Tumeanzia leo, tuko Kariakoo, kuna timu nyingine iko Kimara, kuna timu nyingine iko Chanika, kuna timu nyingine iko Kigamboni. Kwa hiyo ni timu kubwa sana ambayo ameiunda kamishna kwa ajili ya kumsaidia kuhakikisha watu wanatoa risiti na watu wanadai risiti. Adhabu kali zinatolewa ikiwa ni pamoja na kutozwa faini isiyopungua milioni 3 na isiyozidi milioni 4,500,000, lakini pia kufikishwa mahakamani. Kwa hiyo wito wangu, wafanyabiashara watoe risiti kwa mujibu wa taratibu kutokana na mauzo yao, ili serikali iweze kukusanya kodi na ili iweze kufanya maendeleo ndani ya taifa letu.
Mimi nafikiri hii vurugu ambayo inaendelea ya watu kutoa marisiti au kuandika hela chache kwenye risiti, labda ingebadilishwa mfumo wa VAT, na kubadilishwa kwake kuko hivi. Kwa maoni yangu mimi, kama inawezekana, mfanyabiashara mkubwa mimi nafikiri asilimia 18 hiyo ambayo imeweka it's okay, inaweza kaendelea, lakini mfanyabiashara wakati kama inawezekana at least mweke asilimia 10 na huyu mdogo mkamweka asilimia 5, ili hii kukimbia kuandika kuto kuandika marisiti isiwepo, aweze kuandika risiti, aweze kufanya kazi zake akiwa yuko huru. Kwa sababu ukiangalia wenzetu Zanzibar imewezekana wanalipa asilimia 15, kwa unakuta mtu yuko sawa, anaenda vizuri. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine sasa huyu mfanyabiashara mdogo amechukua mkopo, ana hela ndogo sana, anapiga mahesabu arudishe kwa mwezi marejesho, aingie VAT, aenda akalipe mapato haya, amekuja kuwa amekamata TRA, amefanya hivi. Kwa hiyo unakuta ni lazima akimbie TRA, ni lazima waogope TRA, ni lazima asiandike risiti ili kutetea kale kahela kake aliko nako kadogo. Akizubaa benki inauza kolatelo yake. Kwa hiyo ndio maana anakimbia kimbia kuandika kwake risiti, anakuwa anaogopa. Mimi naomba mjaribu kuangalia hili ili kuweza kupata ufumbuzi zaidi hawa wafanyabiashara. TRA ni marafiki, hawana tatizo, lakini nafika baadaye TRA anakimbia utafikiri simba. Kwa hicho kitu naomba mjaribu kutusaidia.
Tatizo si kukata risiti kwa wafanyabiashara. Tatizo je, serikali inatusaidiaje kwenye upande wa wafanyabiashara kukata risiti halali? Kama kukata risiti halali inashindikana, kwa nini inashindikana? Wafanyabiashara wote wanajua kwa nini inashindikana. Na je, kwa nini iwe kuna hili tatizo la kuto kukata risiti ambalo sio halali? Ujue kuna tatizo lipo. Na tatizo liko wapi? Tatizo lipo kwenye sheria ya Tanzania ya mamlaka mapato. Inatukandamiza wafanyabiashara. Ya wafanyabiashara wanakandamizwa kwa lipi? Wakikata risiti halali ina maana kwamba hakuna mapato yoyote ambayo yanaweza kaingia kwenye ofisi. Kwa hiyo waipitie vizuri sheria ya Tanzania ya mapato ili iwe inamfeva mfanyabiashara kufanya kazi, akafanya kazi vizuri, akakata risiti na mnunuzi akafaidika na muuzaji akafaidika pia. Kusingekuwa kuna hiyo operation zote. Hivi yote haya mnakandamiza wafanyabiashara. Hivi leo huyu umemkamata, sawa? Umemkamata, hana chochote, hana lolote, ndio mtaji, amekuja mjini, ana milioni 5, ndio alikuwa anaanza. Leo hii atakuwa nani tena? Anarudi tena kuwa chini vile vile. Ila je, mnatusaidiaje kama serikali? Tunaomba ili tatizo liende kwenye serikali kwanza. Bunge lijadili nini? Bunge lijadili sheria rafiki ambayo itaweza kutusaidia wafanyabiashara kufanya kazi.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.